Observation ya kwamba uimbaji wa miaka ile na wa sasa hivi, they are two different things, ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu nakumbuka vizuri ile miaka tulikuwa tukiimba, tulikuwa tunaona matokeo ya kiungu yanaonekana waziwazi kabisa. And we didn't have superior equipment like it is today. Hakukuwa na vifaa vizuri kama hivi. And still kulikuwa na divine impartation, divine results ambazo zilikuwa zinaonekana. Na sasa yamekuwa ni maombi yangu na kilio changu kwa wale wanaonifahamu. Mchungaji Kisimbo, unafahamu harakati zangu. I'm a revivalist. Siku zote, siku zote nimekuwa nikiangalia hali ya kanisa, naona kuna kitu kinahitaji kufanyika ili kulirejesha kanisa kwenye mtembeo ambao kanisa linapaswa kutembea. Na sasa historia katika Biblia inaonyesha ya kwamba anytime when God wanted to bring revival in the church, one of the place he dealt with was the music ministry. Siku zote alipotaka kuleta uamsho, uamsho ule uliendana na huduma ya waimbaji. Muda haututoshi, ningeweza kuwapitisha, lakini nataka nijenge tu, nikujengea huo msingi ya kwamba siku zote Mungu amekuwa akifanya katika mtembeo wake, akitaka kutembea katika taifa, akitaka kutembea katika kanisa, anapitia kwa waimbaji pia. Mojawapo ya huduma ambayo ana revive ni huduma ya uimbaji. Na kwa nini anafanya hivi? Ni kwa sababu anaelewa the power that is in music. Mungu anajua nguvu iliyoko katika muziki, na ndiyo maana katika uumbaji wake mojawapo ya huduma ambazo alizitengeneza right from the beginning ilikuwa ni music ministry. Akaumba malaika ambao day and night, usiku na mchana, wanasimama mbele zake, wanaachilia sifa na muziki katika mbingu kuijaza. Na hii inatuonyesha ya kwamba uwepo wa Mungu na muziki ni vitu ambavyo vinaoana na vinaendana sana. Where there is music, unajua imekuja kuonekana kwamba music attracts spirits. Muziki huwa unavutia roho. Maana Mungu wetu ni roho. Popote ambapo mkitaka aweze kujidhihirisha na kuonekana, lazima cha kwanza kuwe na hiyo huduma. Na ndio maana akaumba malaika, akamuumba na Lucifer special kwa ajili ya kusimamia hicho kitengo. Akaharibikiwa, akashuka hapa duniani. Na sasa lengo lake, shetani anaelewa the power that is in music. Ndio maana anafanya kila namna kuhakikisha anakamata hii kitu, kwa sababu anafahamu akitumia muziki anaweza aka-influence jamii kwa njia ya rahisi. Vijana wa leo maisha wanayoishi ni kwa sababu ya muziki ambao wanausikiliza. Na ndio maana it is very dangerous kutega sikio lako kwenye muziki wowote, kwa sababu unaposikiliza muziki wowote, remember behind that music there is a spirit ambayo inasimamia huo muziki. Kwa hiyo kuna watu wameattract mapepo ya uasherati kwa kusikiliza muziki ambayo roho zilizoko nyuma yake ni roho za uzinzi na uasherati. Ndio maana mimi nalitaka ni swali la kipumbavu kuniuliza, hivi ni dhambi kusikiliza muziki wa kidunia? Nalitaka hilo ni swali la kipumbavu. Ni dhambi kusikiliza muziki wa kidunia? Naliita hilo ni swali la kipumbavu, wala usije ukaniuliza. Nitapita na wewe kwa spidi ya 5G. Kwa sababu I understand what is behind music. Muziki wote nyuma yake kuna roho. Sasa na hii ni teknolojia ambayo Mungu aliumba. Kwa hiyo shetani ameiba, ndio maana hata kwa mganga wa kienyeji ukienda, cha kwanza kunakuwa na praise and worship session. Itapigwa ngoma, kitapigwa nini, itapigwa nini, zitaimbwa nyimbo, ndipo yale mapepo yanayomwezesha yule mganga yaweze kuja, kwa sababu muziki ndio huo unaita roho. Sasa kwa sababu tumegundua hiyo siri, badala ya adui kuendelea kutumia nguvu Katika muziki tunarejesha huo ufahamu kwenye kanisa lake ili tuweze kuvutia Roho wa Bwana na nguvu za Bwana kwenye maisha yetu. Tuhakikishe katika makanisa yetu amejaa Roho, umejaa uwezo wa Bwana, kwa kuwa na music ministry ambayo ni ya viwango vya kumuita Mungu na kumfanya awepo katikati yetu. Na ndiyo maana tuko mahali hapa. Wa utangulizi sasa, nataka nianze kueleza maana ya kusifu na kuabudu ili tuweze kufanya decisions fulani from there. Kama nilivyosema, huduma ya uimbaji na muziki kwa muktadha wa kanisani inahusu kumsifu na kumwabudu Mungu peke yake. Na ni muhimu tuelewe maana ya haya maneno kusifu na kuabudu. Kusifu kwa kawaida, maana ya kawaida, literal meaning, ni kule kuelezea uzuri wa kitu, kuelezea uwezo ulicho nacho hicho kitu unachokielezea, na sifa na uzuri. Lakini inakuja sasa kumsifu Mungu, maana yake ni pale ambapo tunachukua decision ya kueleza ukuu wa huyu Mungu, kueleza matendo yake, kueleza jinsi alivyo mwema, kueleza fadhili zake, jinsi alivyo mwingi wa rehema, kueleza hizo sifa alizo nazo zinazomqualify kuwa Mungu, unazieleza. Hiyo ndiyo maana ya kusifu. Unamuinua kuliko vitu vyote, unamuweka yeye awe juu kuliko jina lolote, maana yeye yu zaidi ya vyote. Unapofanya tendo la namna hiyo, tunasema hapo unamsifu Mungu. Na kuna namna nyingi za kusifu, muda haututoshi kuelezea, lakini njia mojawapo ya kusifu ni kwa njia ya kuimba. Na sifa ni kiti cha Mungu. Zaburi 22 na mstari wa 3 inasema, Zaburi 22 mstari wa 3, Zaburi 22 mstari wa 3, kwamba aketie katika sifa za na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Sifa huwa ni kiti ambacho tukiinua sifa mbele za Mungu, tukasema ukuu wake, tukasema matendo yake makuu, tunamtengenezea kiti aje kuketi. Wanasema hivi, ukiomba Mungu, Mungu anaweza akatuma moto kama namna ya kukujibu maombi yako. Mungu anaweza akaachilia tetemeko kama namna ya kukujibu. Mungu anaweza akatuma malaika kama namna ya kukujibu. Lakini ukimsifu hatumi mwakilishi, anakujaga mwenyewe. Anakuja mwenyewe. Maana hiyo inamhusu mwenyewe, yeye ndiyo mada kuu, yeye ndiyo yuko on the agenda. Anakujaga mwenyewe, hatumi mwakilishi. Anakuja kuketi juu ya zile sifa. Na akisha keti juu ya sifa, akisha keti juu ya sifa, wewe hauhitaji. Ndio hapa sasa waimbaji waongoza sifa, ambapo wao tunagombana. Mnafanya uimbaji wa kusifu na kuabudu kwa kubabaisha, halafu kwa sababu anayestahili kuabudiwa hajashuka kwenye hizo sifa, mnaanza kututaarifu sasa tunaenda kuabudu Mungu. Mnatupotezea wakati, na hizo ni fujo ambazo hazihitajiki. Iko hivi, anayestahili kuabudiwa akisifiwa vizuri, akashuka juu ya zile sifa akaketi, utashangaa kuna watu wameshapiga magoti, wamenyanyua mikono, kuna watu wameshalala, wanaabudu, wanasujudu. Kwa nini? Kwa sababu worship is a DNA ambayo Mungu ameiweka ndani yetu. It is a natural response. Anayestahili kuabudiwa akionekana mahali. Na ndio maana kwa sababu tunasema sasa tunaenda kumwabudu Mungu, unatutaarifu kama utaratibu wenu wa kidini kwamba Heshima kwa anayestahili kuabudiwa, ni kumtetemekea, ni kumnyenyekea huyo anayestahili kuabudiwa. Kumtetemekea, kumnyenyekea, kumwinamia unayemwabudu. Na ni mwitikio ulioko ndani ya mtu, ni DNA iliyoko ndani ya mtu. Huhitaji kuwataarifu watu. Sasa kwa nini ni muhimu tujifunze tuelewe haya? Kwa sababu tumekuwa tukijidanganya kwamba tunamsifu Mungu, lakini in fact hatumsifu Mungu, tunasifu vitu vingine. Kwa mfano, utakuta wapendwa na akili zao kabisa timamu, wengine wameenda shule mpaka degree na wengine wana PhD na masters, wana entertain kusikiliza wimbo kama mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Alafu eti kwenye akili zako unasema hapa tunamsifu Mungu. Hakuna kitu kama hicho. Turudi kwenye maana ya kumsifu Mungu. Tunapofanya choice ya nyimbo kwamba leo kwenye sifa tutaimba nyimbo hizi, refer the meaning of praise, maana ya kusifu, refer. Tutamelemeta tufanane naye. Na unakuta wapendwa kabisa wamekazana, hapo wanajidanganya tunamsifu Mungu. Ndio maana mnaishia kutoka jasho, hamsikii hata harufu ya presence ya Mungu. Hakuna pepo linalipuka kwa sababu ya hiyo sifa, kwa sababu anayestahili kuabudiwa, ile button mliotakiwa kuibonyeza hamjaibonyeza. Na Mungu huwa hachelewi. Mkibonyeza tu ile button sahihi, huwa hachelewi, anashuka katikati, anaanza kufanya vitu vyake. Haya, wengine tunafikiri kusifu ni kuimba wimbo wenye biti ya haraka haraka. That is also a problem. Na wengine wanafikiri kuabudu ni kuimba wimbo wenye biti ya taratibu. Ndio nakuta mtu anaimba sitabaki kama nilivyo, sitabaki, anafikiri eti anaabudu. Mimi ni wa juu, mimi ni wimbo mzuri, umepigiwa mziki mzuri, lakini frankly speaking that is not a worship song. Kwa lazima, kwa sababu ya muda, lazima tuwe tuna analyze. Unaposema sasa tunaenda kuabudu, ni maneno gani unaenda kuachilia? Maneno gani? Wimbo huo, wimbo unaoimba, nibembeleze, nibebe, unichukue, unibebe. Na kitu kingine labda niongezee pale, kitu ambacho kimesababisha tuwe tuna miss matokeo ambayo yangetakiwa yaonekane. Kama alivyoeleza mzungumzaji mmoja hapa juu ya stage pamoja na madhabahu. Wengi tunaposimama hapa, kwenye ufahamu wetu tunafikiria nikishuka jukwaani nataka nione feedback za watu kwamba wow, leo mtumishi umevunja. Wanamuziki hapa anasema kuvunja. Leo kuna vunja, mzee ulikuwa unavunja. Watu wanasimama na mentality ya namna hiyo hapa kwenye madhabahu. Kwa hiyo maana yake it stops to be about him, it becomes about you. And when it becomes about you, he stays aside. Aone sasa wewe ambaye ndio umejiweka kwenye hiyo nafasi ambayo ingestahili, utawasaidia kitu gani hao ambao ulikuwa umesimama mbele yao? Ndio matokeo yake mnaimba wimbo Mwanzo mpaka mwisho. Kuna watu wengine wanapiga miayo, wengine wanasinzia, wengine wanapitia message kwenye simu zao, wengine wanapitia status na nini na nini. Hiyo inaonyesha, hiyo ni dalili mojawapo ya kwamba anayestahili kuabudiwa bado hayuko pale, kwa sababu akiwepo mahali hata nywele waga zinajua ya kwamba kuna kitu kisichokuwa cha kawaida kiko mahali hapa. Mtu anakuwa na adabu, anajiweka sawa ili apokee kutoka kwa huyu anayestahili kuabudiwa. Kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu is about him. Where the music fades and all is stripped away, and I simply come. Anasema hivi, kuna wakati ambapo hiki ambacho nakieleza, huyu mwimbaji, kuna muda tunajifanyia mambo yetu. Kwa hiyo anayestahili kufanyiwa anakuwa anatusubiri. Sasa mwimbaji anasema, I'll bring you more than a song, for a song in itself is what you required. Anasema hivi, I'm coming back to the heart of worship when it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I made it. When it's all about you. 5. It's all about you, Jesus. Najua wanamuziki wa kizazi kipya, they don't know this song. Hallelujah. Ministry yoyote is about him. It is not about you. Wewe ni chombo tu ambacho unatakiwa umruhusu akutumie kama chombo apate kushughulika na wateja wake. Baada ya hapo, mtu akupe mkono asikupe mkono, that is none of your business. Wewe jifanye, nasema yani endelea kubakia kwenye hiyo position kwamba mimi ni chombo cha Bwana kwa ajili ya utukufu wake. Kama ni feedback, ni bora upate feedback kutoka kwa yule unayemsifu, ya kwamba wakati umetulia, umemaliza kuimba, umemaliza kuongoza sifa au kuabudisha, ukienda kukaa pale ukiwa umefurika Roho Mtakatifu, ghafla Roho Mtakatifu anaanza kukusemesha, anakuambia mwanangu, hongera, umefanya kazi nzuri. Maana anaweza, inawezekana akasema na akakuponga. Mungu is a person, ana hisia, huwa anafurahi, huwa anahuzunika. Kwa hiyo ukimfurahisha anaweza akakueleza kwamba mwanangu, big up leo, umefanya kazi nzuri. Hizo remarks mimi nimezipata mara nyingi sana from the throne of heaven. Kwa I'm speaking from experience. Kwa hiyo waimbaji tuzingatie, unaposema huu ni wimbo wa kusifu au huu ni wa kuabudu, zingatia hizo maana. Na wachungaji mlioko hapa, naomba msiwe wapole kwa waimbaji. Wakileta wimbo ambao hamueleweki, washushe. Hatuji hapa kupoteza wakati. Watu wana kazi zao za maana, watu wana shughuli zao za maana. Ya nini kuwaweka wakae hapa alafu tuwapotezee muda? Kazi ya mtumishi anapokuja hapa, kazi yake yeye ni kufanyika daraja kati ya mbingu, yani mbingu zipitie yeye kuweza kuwafikia hawa. Usifanyike kizuizi cha Nikawafanyia hivi. Wakiwa wanaimba wakawa wanaangalia pembeni. Hello mbinguni, what is that? That's nonsense. Takataka. Takataka. Acheni kuimba takataka. Mungu ni mfalme. Mungu ni mfalme na heshima yake. Kosa adabu mbele za Mungu. Nataka gari. Hamna hata lugha yenyewe haina hata heshima. Nataka gari. Kidogo niseme neno gumu kidogo. Na vijana sasa ndio wanashabikia hayo manyimbo, utakuta yaani mimi mkifanya hayo mambo na mimi nipo, siwaachi. Yaani siwezi nikanyamaza. Kwa sababu we are losing direction tukiona namna hii. Kanisa linapoteza mwelekeo tukiangalia hivi. Not when I am alive. Mimi siko tayari kuyashuhudia haya mambo kanisa likipoteza mwelekeo. Lazima turudi kwenye misingi. Ministry is about him, it is not about me. Sio kwa sababu ya mimi nipate sifa. Ete una sauti nzuri sawa, lakini nani anasifiwa kutokana na hicho nakifanya? Yesu alisema hivi, nikiinuliwa, mimi nikiinuliwa nitawavuta wengi. Kazi tuliyo nayo na uimbaji tulio nao, kazi yake kubwa na kusudi lake kubwa inatakiwa ni kumwinua Yesu anayestahili kuabudiwa, ili akiinuliwa aanze kuponya, aanze kufungua, aanze kuinua, aachilie faraja, aachilie neema, afungue vifungo, akate minyororo baada ya kuinuliwa. Twende hatua nyingine. Huduma ya muziki na uimbaji ina pande mbili. Nilisema ni matawi mawili, naita matawi mawili, ni shilingi yenye pande mbili. Upande mmoja, huduma ya muziki na uimbaji ni taaluma, ni taaluma, na upande wa pili ni huduma, yaani ni swala, ni jambo la kiroho. Upande wa kwanza ni taaluma, upande wa pili ni huduma. Hebu naomba unipe Nyakati wa Kwanza sura 25. Haya yote niliyosema tutayaona kwenye hilo andiko. Nyakati wa Kwanza 25 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: tena Daudi na maakida wa jeshi wakatenga kwa utumishi. Tunapozi hapo. Kwa utumishi baadhi ya wana wa Asafu na wa Hemani na wa Yeduthuni watakao tabiri. Sio kwa kusema Bwana anasema, kwa vinubi na vinanda na matoazi. Na hii ndiyo hesabu ya wafanyakazi sawasawa na utumishi wao. Wanahesabiwa jumla kwenye mstari wa 7 walikuwa ni watu 288, ambapo ule mstari wa 7 unamalizia unasema waliofundishwa kumwimbia Bwana wote waliokuwa wastadi. Tayari tunaona hizo pande mbili hapa, kwamba upande mmoja ni huduma, ni swala la kiroho, linahusisha mtu kutengwa kwa ajili ya hiyo kazi, kama vile mtu Mungu anavyomuita mtume na nabii na mchungaji na mwinjilisti kwa huduma hizo. Hata uimbaji, kuna wale uimbaji wa kuimba wote, lakini kuna watu wanatengwa maalum kwa ajili ya huduma hiyo. Daudi akatenga, tena akishirikiana na wanajeshi, maakida wa jeshi, wakatenga kwa utumishi. Hilo neno utumishi kwenye lugha ya Kigiriki, ni Kiebrania au Kigiriki, kwenye Agano la Kale neno hilo lililotumika kutafsiri kwenye Kigiriki ndilo hilo hilo lililotumika Kutafsiri neno huduma kwenye Waefeso sura ya 4 na mstari wa 11 na ile mistari ya chini yake kwamba alitoa wengine kwa manabii, mitume, ili mmoja wapo anasema kazi ya huduma. Ile neno huduma pamoja na utumishi yaliyotumika hapa yote yana maana ile ile. Kwa hiyo uimbaji ni huduma ambapo vigezo vyote ambavyo wachungaji huwa wanafundishwa. Mchungaji anatakiwa awe na tabia hii, mchungaji anatakiwa awe na mawazo ya namna hii, mchungaji anatakiwa awe na muonekano fulani, mchungaji anatakiwa yaani kabla labda mtumishi kabla hujaenda kuhubiri unatakiwa kuwa na maandalizi haya. Vigezo hivyo hivyo vinawahusu hata waimbaji, maana wote ni watumishi, wanatumika kwenye madhabahu. Kunahitajika consecration. Mungu anakutenga kwa huduma hiyo, anaitenga sauti yako, na kuanzia wakati huo sauti yako hairuhusiwi kuimba wimbo wowote. Sauti yako inaruhusiwa kuimba nyimbo za Sayuni tu, nyimbo za Babeli hakuna tena. Maana huwezi, kisima kimoja, chemichemi moja haiwezi katoa maji machungu na matamu at the same time. Wewe ambaye unafanya huduma ya uimbaji, hiyo ni huduma kamili ambapo tumeona kwenye maandiko kwa wewe ni mtumishi wa Mungu kwa vigezo vyote na kwa viwango vyote. Ikiwa mwinjilisti anatakiwa awe amejazwa Roho Mtakatifu, hata mwimbaji, that is the requirement. Lazima hata wewe uwe muda wote umejaa Roho Mtakatifu. Kama mchungaji mtashangaa mkiona amevaa ovyo ovyo, basi hata wewe mwimbaji tunatakiwa tukushangae ukivaa ovyo ovyo. Vigezo na masharti ni vile vile kwa wote, maana wote ni watumishi, wakatenga kwa utumishi. Sasa kwa hiyo upande mmoja ni huduma, unatengwa kwa ajili ya hiyo, lakini upande wa pili ni taaluma. Taaluma kwa maana ipi? Taaluma kwa sababu kuna kanuni za jinsi ya kuimba, kuna kanuni za jinsi ya kupiga mziki, na kanuni zenyewe of course, na hapa ndio bahati mbaya inapokuja sawa, hapo ndipo tunapopotezea, ndio kwenye bonde la kukata na maneno. Kanuni za muziki ni zile zile, ambaye hajaokoka na ambaye ameokoka, mkifundishwa wote mnazielewa. Kama ni kodi, kama ni namba 7, kama ni 7 flat, kama ni flat 5, wote mnaweza mkazipiga, haihitaji uwe umejazwa roho. Kwa hiyo yote anaweza akajifunza. Lakini uimbaji ni taaluma, na watu wengi kanisani tumechukulia kwa uzito kidogo upande wa taaluma kwenye hiki kipengele, ambapo ndio maana sijui kama huku bado tuna waimbaji ambao wanasema Bwana asifiwe, anasimama na mkwara mzito kabisa, haleluya, haleluya. Alafu sasa msisikilize sauti yangu, sikilizeni maneno. Bado kuna waimbaji wa namna hiyo. Natangaza rasmi ya kwamba their time has expired. Hatutaki tena waimbaji ambao wanatuamrisha tusisikilize sauti. Wewe uniletee wali kwenye sahani chafu, alafu nataka nipotezee nisione uchafu kwenye sahani, nione wali tu ilishatokea wapi hiyo? Hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Na hicho ndicho kinafanyika kigezo cha watu kupuuza kujifunza kanuni za uimbaji na za muziki, kama ambavyo tutakuja kueleza kwenye kipindi cha pili. Maana tumesoma hapa hivi, wote waliokuwa wastadi, manake walifundishwa kanuni. Unapanua mdomo namna hii, ukitaka kutoa sauti ya namna hii ufanye hivi, ukitaka kutumia artificial ufanye hivi. Wameketishwa kwenye kambi, wanaelekezwa. Sasa sisi waimbaji mara nyingi, kwaya nyingi na makundi mengi ya kusifu, tunajifunza nyimbo, hatujifunzi uimbaji. Naomba uichukue hiyo. Tukikutana kwenye mazoezi tunajifunza nyimbo, Sema kwamba mmeelewa? Hebu jaribuni. Ndio Bwana Yesu. Wewe unakosea. Sema hivi, Bwana Yesu. Mpaka mnamaliza hapo mnajua kumbe huu wimbo unaanza, lakini hamjajifunza uimbaji wenyewe. Kuna kanuni zinazotakiwa kuzifuata kwa ajili ya kujifunza. Ndio maana hao walifundishwa jinsi ya kumwimbia Bwana. Kuna jinsi ya kumwimbia Bwana. Muda haututoshi. Muda haututoshi. Maana nimeandika ka kitabu. Nimeandika ka kitabu kufafanua hayo yote. Lakini muda kwa dakika hizi nilizo nazo hazitatosha kuelezea. Lakini kuna jinsi ya kumwimbia Bwana ili kutokee matokeo makubwa. Kwa nini walifundishwa? Na kwa nini muziki ni taaluma? Ni kwa sababu na kwamba ni lazima waimbaji wachukue muda wa kutosha wa kujifunza hiyo kanuni. Ni kwa sababu Mungu mwenyewe kwanza anapenda vitu vizuri. God is a God of quality. Na ndio maana akiita hata watumishi kuja kumtumikia, haendagi kuchukua mtu ambaye hana kazi, yupo yupo tu. Eti sina hata kazi, labda nifanye tu hata kauchungaji. Mungu hana shida na watu wa namna hiyo. Mungu hataki wazembe, anataka watu ambao wana kitu tayari. Mungu anaujua muziki, maana yeye ndio ameumba kuliko unavyofikiri, na anaujua uimbaji, maana hata yeye waga anaimba. Sefania 3:17. Sefania 3:17. Mungu huwa anaimba, na yeye ndiyo mtunzi wa kwanza wa nyimbo. Kumbukumbu la Torati sura ya 31. Ni Mungu alitunga wimbo akamwamuru Musa, nenda kawafundishe hawa jamaa, na yajua yakifika huko yakianza kula manyama na manyama choma yakanenepa, yatasahau kwamba yalikuwa matumwa kule Misri. Kawafundishe huu wimbo ili uwe ushuhuda, uwe shahidi kwao ya kwamba walikuwa watumwa. Mungu mwenyewe ni mtunzi wa nyimbo, anaujua muziki kuliko unavyoweza kufikiri. Hizo maina unazotesa na watu huko mtaani, wanakusifia eti wewe ni mkali wa kuvunja kodi. Huwezi ukamfikia Mungu. Mungu akikupigia kodi zingine mpaka unachanganyikiwa. Kwa hiyo hatuna namna ya kuvitenganisha hivi vitu vyote viwili. Tukitaka uimbaji uwe na matokeo, ni lazima tuende navyo vyote kwa pamoja. Lazima tuwekeze kwenye taaluma, watu wajifunze. Kule chuoni tunafundisha, kule chuoni ninakotokea, chuo cha Karimano, tunafundisha hata jinsi ya kuseti hii mitambo, vyombo vilie vizuri, ili waimbaji wakiimba kitoke kitu kizuri. Tuna kozi kama hiyo huwa inafundishwa kwa mwezi mmoja. Kwa nini? Kwa sababu kumekuwa na changamoto kwenye makanisa, vyombo vinalia vibaya, waimbaji wakiimba, waimbaji wengine wanajua, yani ukiweka biti mpaka spika ikawe na hema namna hii, hapo sasa, kumbe hiyo ni fujo. Matokeo yake kwaya inasimama kuimba, hatusikii hata maneno yanayoimbwa, tunasikia wasolo naye anataka gitaa lake lisikike kuliko yote. Wakina huyu wasolo akiongezewa na wakinanda naye anamnyoshea yule. Kwa matokeo yake mnazalisha kelele mpaka ubora unaondoka. Matokeo yake hivi vyombo vimekuwa kikwazo hata cha watu kukutana na nguvu za Mungu, kwa sababu hawasikii ujumbe ulioko ndani ya wimbo. So ni lazima tukitaka tupate.